Ujenzi kuna maneno mengi sana. Ninawaomba mshikamane, mwenyekiti wa kata pamoja na kamati yako ya siasa, kwenye swala la ujenzi zibeni masikio. Naomba niliweke hili clear. Kwenye swala la ujenzi zibeni masikio, na hicho ndo kitawasababisha muweze kuyafikia malengo yenu. Kuna siku mwenyekiti utakuja hapa kukagua au kusimamia. Wewe unao uwezo wa kujigharamia kwa sababu tunakujua. Kuna watu watakuona umenunua maji tu hata ya dasani ya 1000, watasema unakula michango yao. Usikate tamaa. Binadamu ndivyo walivyoumbwa. Yaani kana kwamba toka ujenzi haujaanza ulikuwa hujawahi kunywa soda. Wakikuona na Pepsi Diet kama anayokunywa mzee wangu hapa, watasema unakunywa michango tuliyochanga hapa leo. Kwa usivunjike moyo. Kikubwa mshikamane, mshirikiane, mzibe masikio. Mtu pekee mnayetakiwa kumsikiliza kwenye hili ni yule anayewatia moyo na yule anayeleta chochote kuja kuwaunga mkono, sio anayewavunja moyo. Na umekuwa ni utaratibu wa kawaida kwenye mambo mema na mambo mazuri, ndipo ambapo tunapigana vijembe. Hatujazindua hayakuwepo maneno, tumezindua yataanza maneno. Sisi kama wilaya tuna wewe leta mawe. Mtu akitaka kuleta maneno mwambie tumepandisha boma, wewe lete simenti. Mtu akitaka kuleta maneno mwambie tumepaua, wewe lete vigae. Ofisi ikamilike, sio alete maneno. Maneno ayapeleke huko, sisi hapa tunataka matirio tukamilishe ujenzi wa ofisi ya chama. Si kama mnanielewa?
Tunakuelewa.
Na tutawakemea watu wa design hiyo, kwa sababu wapo watu wasiopenda kuona Buhalahala inapiga hatua, watu wasiopenda kuona ofisi za chama zinajengwa. Sisi tumepitisha mkakati wa maksudi kama wajumbe wa mkutano mkuu taifa tulivyoenda kwenye mkutano mkuu wa kujenga ofisi za chama na kuimarisha chama chetu kiuchumi ili kiondokane na utegemezi. Tunatafasiri maneno ya mwenyekiti wetu Dr. Samia kwa vitendo, na leo Buhalahala mmeenda kuweka alama ya kutafasiri maneno na maelekezo ya mwenyekiti wa chama chetu Tanzania kwamba ofisi za chama zijengwe, tufanye vikao kwenye maeneo yetu, tutengeneze usiri wa vikao vyetu. Lakini chama hiki ni kikubwa, ni kikongwe, kinaisimamia serikali. Haiwezekani serikali ina ofisi kwenye kata alafu Chama cha Mapinduzi kimeizaa serikali hakina ofisi, alafu tunataka kujenga, unaleta maneno, tutakushughulikia. Kwa hiyo ninataka niwakemee roho zote zile ambazo mmekaa hapa, roho zile za hivi za kwa nini. Na wachungaji wako hapa, mashehe wako watawaombea mshindo kwa jina la Yesu. Tunajenga hii ofisi inshallah. Sasa baada ya hayo maneno niliona tuliweke sawa kidogo, kwa sababu tunatambua kama tulivyosema ofisi za chama. Ukienda jimbo la Mheshimiwa Msukuma kule, hii habari njema sasa kwenye takwimu ya ofisi za kata kwenye wilaya yetu, ili mjitathmini muone, kwenye kata 15 za jimbo la kule kwa Msukuma, kata zote 15 aidha wamehamia au wanaelekea kuhamia. Wilaya tunajenga ofisi hizi, zinajengwa na tunasimamia, na zinajengwa na wadau wote.
Mgeni rasmi hapa, kule jimbo la Msukuma tayari kata 15 zote zina ofisi, lakini wilaya ya Mbogwe kata zote 17 zina ofisi. Jimbo la Busanda kata 8 tayari zina ofisi na zingine ziko kwenye hatua mbalimbali. Wilaya ya Chato hivyo hivyo, Bukombe ndio wameanza hatua za umaliziaji wa zile ofisi. Lakini kwa jimbo la mjini ni kata 13 tayari ambazo zina ofisi ziko kwenye hatua mbalimbali. Kwa na nyinyi Buhalahala tunawapongeza sana kwa hatua hii mlioanza, na sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tunafurahia na ndio maana muona vijana hapo wamekuja, wametamba, wametoa mifuko kuwazidi hadi uenezi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Na mimi niwaombe tu na niwatie moyo, tushirikiane kwenye kujenga historia hiyo. Chama chetu cha Mapinduzi hatuna mtu mwingine wa kutujengea tofauti na sisi. Tushikamaneni, tuwe wamoja, tukijenge chama chetu. Asitokee mtu yeyote wa kuja kutugawa na kutufanya tushindwe kufikia hayo mafanikio. Chama hiki waliokipambania wapo wengi, lakini na sisi tuingie kwenye historia ya kuweka historia ya chama hiki. Sitaki kutoa ahadi kwa sababu nilipewa taarifa kwamba msingi wenyewe unahitaji tofali 2000 na mia ngapi? Na 500. Tayari tumeshapata tofali mia ngapi? 1250 nishaleta pale. Zipo tofali 1250. Kwa hiyo mimi niseme tofali za msingi zote nitatoa mimi. Kwa hiyo nitaongezeni tofali zingine. Lakini kwa sababu ni nyumbani, nikiishia kutoa tofali tutabanana. Mimi niwahakikishie watu wa Buhalahala na wanachama wenzangu tuliopo hapa, hii ofisi tutaimaliza.